Asante. Kwa majina anaitwa Nyaitati Stefano. Ni mwenyekiti wa Alliance, lakini pia ni mwanafamilia wa familia ya mzee wetu ndugu James Marwa Bwire, ambaye kimsingi ni mkurugenzi wa shule za Alliance na mkurugenzi wa vituo vyetu vya michezo kwa maana Alliance Sports Academy na Alliance Football Club. Kwa niaba ya familia, kwanza nathibitisha kwamba ni kweli tumepata msiba wa ndugu yetu, mkurugenzi wetu na mwanafamilia, kiongozi wetu ndugu James Marwa Bwire ambaye amefariki hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Na kama mnavyofahamu, kwa muda mrefu kidogo alikuwa na changamoto, alikuwa anapata changamoto za kiafya. Kuna kipindi alienda India, lakini bahati nzuri alikuwa anaendelea vizuri kwa muda wote. Na hapo jana majira ya saa 3 usiku hali ilibadilika, na baada ya kuwa hali imebadilika, basi tulifanya jitihada za kumfikisha hospitalini haraka iwezekanavyo. Na baada ya kufika hospitalini, kwa vipimo vya madaktari walithibitisha kwamba tayari alikuwa ameshafariki. Ni taarifa ambayo ilikuwa ngumu sana kwetu kuipokea kwa muda ule na kuamini kwamba ni kweli amefariki. Tulichukua muda kwa ajili ya kuwauliza madaktari mara mbili mbili kuthibitisha kama ni kweli amefariki, lakini ilitubidi tupokee. Na baada ya hapo tulifanya jitihada za kuhifadhi mwili katika hospitali ya Bugando, na tukarudi kwa taratibu zingine kuendelea, na vimeendelea vikao vya wanafamilia, lakini pia pamoja na wadau wengine. Kama unavyofahamu, ni kiongozi ambaye amekuwa kiongozi wa siasa, amekuwa meya wa jiji la Mwanza, amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Mahina, ameongoza kwenye chama, lakini pia hali kadhalika ni mdau mkubwa sana wa michezo nchini. Kwa hiyo tumeendelea na vikao vingi vya hapa na pale pamoja na watu wengine. Tumekubaliana kwamba ratiba yetu itakuwa kwa siku ya Ijumaa asubuhi tutakuwa na zoezi la kuaga mwili hapa nyumbani, ambapo kimsingi wanataaluma wote kwa maana ni mdau wa elimu watashiriki, watu wa michezo, wanasiasa pamoja na wananzengo, lakini pia wanafamilia. Na baada ya siku ya Ijumaa mwili utalala nyumbani. Siku ya Jumamosi tutaanza safari kuelekea Tarime kwenye kijiji cha Nyamwaga, kata ya Nyamwaga, halmashauri ya wilaya Tarime vijijini, ambapo ndipo alipozaliwa na ndipo ambapo tutamhifadhi kwenye nyumba yake ya milele tarehe 2 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili. Kwanza ni watoe hofu wana familia ya Alliance wote, kwa maana wachezaji, vijana ambao tunalea katika kituo chetu cha michezo cha Alliance. Baada ya msiba kutokea, watu wamepata taharuki sana kwamba itakuwaje, na ukumbuka kwamba tumekuwa na ufadhili wa vijana wengi kwenye kituo chetu ambao kimsingi wanaishi kwa jina lake. Lakini tuondoe hofu kwamba mfumo wetu wa taasisi uko imara sana. Uko imara sana na ameweza kutuelekeza, tumekuwa tumefanya kazi naye kwa pamoja. Mimi binafsi nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 10, kwa hiyo ninafahamu falsafa yake, anahitaji nini na Alliance inahitaji nini. Na bado nyuma yetu sisi tuna watu wengine ambao kimsingi wapo tayari kuitumikia taasisi na taasisi iko imara sana. Tuwatoe hofu wazazi ambao watoto wao wanasoma Alliance, tuwatoe hofu wanafunzi ambao wanasoma Alliance pamoja na jamii kwa ujumla. Taasisi ipo na iko na watu makini na ambao wanaisimamia na muda wote itaendelea kufanya vizuri zaidi. Tumejipanga vizuri sana. Kwetu sisi tunajua kwamba ili tuweze kumwenzi vizuri ni kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa uadilifu wa hali ya juu. Hiyo ndio itakuwa njia bora kuweza kumwenzi ndugu yetu. Kifo chake ni pigo kubwa sana ukizingatia kwamba ni mwana mapinduzi ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi, ya kijamii, ya mambo mengi ambayo kwa kweli hatuwezi kuyaelezea kwa sasa hivi. Unapondokewa na mtu ambaye ni icon wa namna hiyo, kwa kweli kwa akili ya kawaida ni unakuwa unapata mshtuko mkubwa sana. Na inatuchukua muda sana kuamini na kuendelea kuona kama tutaweza kuvivaa vizuri viatu vyake ambavyo ni vigumu kwa kweli. Sidhani kama tunaweza tukasema kwamba hatuwezi kupata pigo la kutuumiza. Tumeumia sana. Tumeumia sana, na kazi yetu sisi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaziishi ndoto zake ili tuendelee kumwenzi vizuri. Tunaamini kwamba amefariki mwili, lakini moyo wake upo pamoja na sisi na sisi tuko pamoja na yeye. Tutaendelea kumuona kwenye matendo ambayo tutaendelea kuyatenda kwa ajili ya taasisi hii ya Alliance.